Kwenye maisha story nzuri huwa lazima iwe na kupanda na kushuka kwingi sana.
Yeah.
Nataka tuzungumzie vijana wa siku hizi na jinsi ambavyo wanaishi. Watu wanadhani it's very easy. Sawa, yani kwamba unaweza tu ukaamka asubuhi ukapata mchongo, ama kama huna mchongo una chill, unamsubiria Omari, labda Omari ni kazini yako au kakako. Akija atakupa 500 ama buku ama kiasi fulani, unaenda na, au akitoka uko naye. Hii ni kwa watoto wa kiume mara nyingi. Nataka tuzungumzie maisha hayo ambayo wote tunayaona ya watu ambao hawataki kufanya kazi. Unadhani kipi mtu anatakiwa apewe au aambiwe au asikie kutoka kwako ambacho kinaweza kumwamsha akasema ikabidi atake zaidi? Cause kama wewe mara 5 umenyimwa share, lakini bado ulitafuta tundu na ukapenya na ukafika pale unapotaka kufika. Moyo wa aina gani mtu anatakiwa awe nao ili aweze kufika sehemu ambayo wewe umefika?
Salama, hichi kitu sijawahi kukiongea popote pale, na leo nitakuibia siri kidogo tu. Mimi wakati naondoka Tabora niliondoka na 50,000 tu. Na hiyo nadhani kwenye dili zangu huko.
Za Saratoga.
Yes, kwa sababu nilipigiwa simu na huyo mkurugenzi nayekwambia wa Times, kashapenda, lakini pia wakati ananipa mchongo Times sijatumiwa mkataba kusema kwamba nakuja da Times tayari nina deal. Kanisikiliza kwenye interview kapenda, kwa hiyo nije nifanye probation, kipindi cha kuangaliwa ambayo ni miezi 6.
Cha kujaribiwa, Ndiyo.
So nilimwaga mama, nakumbuka huo usiku nilikuwa nimeaga familia yangu na nini na begi langu tu moja hivi mgongoni, vitu vyangu vyote nikaviacha. Watu wawili waliniambia vitu. Mmoja ni brother wangu kabisa. Yeah, siwezi kumtaja. Na haikuwa noma nadhani, na wala mimi sina noma naye. Akaniambia unaenda da, kuna wakali huko. Unaenda kufanya nini? Unanipata? Sikumjibu nakumbuka. Na nadhani hichi kitu tunakiongea leo. Nadhani mimi niliniongea tu kimoyo moyo. Chill. I'll show you what I'm gonna do.
Yeah.
Na mwingine ni mwanangu akaniambia bana we Tabora una jina, we ni babu kubwa, we nini? Sababu nilikuwa nafanya kazi na branch pia zingine kubwa tu. Unaenda da unafanya nini? Kuna watu tayari na. So nadhani watu walikuwa na hiyo fear. Walikuwa wanaogopa. Mimi nilichoondoka nacho ndicho ambacho niambia nataka nimwambie kijana, sikutaka, mimi sina competition. Simwangalii nani anafanya nini, mimi nifanye nini. Mimi nilijiambia mwenyewe mimi na kitu changu ambacho hicho ndo nitakifanya na hicho ndicho ambacho kitanifikisha napotaka kufika. So nadhani lazima kwanza ujitambue, ujue wewe unataka nini, na pia hakuna kitu rahisi. Familia yako inaweza kusupport, lazima wewe mwenyewe uhakikishe kwamba nilikuwa na msemo niwe kumwambia jamaa yangu mmoja, alikuwa ananiambia kwamba mimi nitawa prove what wrong, mimi nikamwambia prove yourself right.
For sure.
Prove yourself right. Usiachana na watu, don't prove them wrong. Wewe prove yourself right kwamba mimi nilitaka kuwa mtangazaji, hakikisha kwamba kweli unataka kuwa mtangazaji na hicho kitu kinatokea. So vijana wengi nadhani wana hiyo kutaka kuangalia kwamba fulani amefanya nini na mimi nifanye nini. So wanatoka nje ya misingi yao, wanatoka nje ya reli. So kwangu mimi nachoweza kusema ni kwamba sikukata tamaa hizo mara 5 kwa sababu nilikuwa na kitu ndani yangu, ile sauti ya ndani kabisa inaniambia haijalishi nini nitapitia. Cha msingi ni kufanikiwa, I mean kufanikisha hilo lengo. Lakini kingine ambacho naweza nikashare na wewe, na hichi siwezi kudanganya kabisa, mimi nasikiliza sana mziki na nasoma sana quotes. Watu wengi wanapenda kusoma vitabu, but mimi napenda sana kusoma quotes. So nikisoma quote kama za Tupac, nikisoma quotes kama za kina Mandela, quotes za watu mbalimbali zinani-inspire sana. Quote moja ya Tupac inasema don't leave this world without giving it your all. Mimi kwangu ina impact sana. So na pia nikiangalia vitu watu walivyovifanya vinaongea kwangu mimi pia kwamba regardless unapitia mambo gani magumu, lakini kuna vitu ambavyo wewe unavyo wewe tu na mwingine hawezi kuwa navyo, hivyo ndio vya kuvifanya. So nadhani kingine nadhani ambacho naweza kushare kwa vijana, ku kill fame. Hii umaarufu sometimes nadhani una miayusho mingi sana. Yani wengi labda wanaingia kwa sababu ya kutaka kupata umaarufu na sio kutaka kufanya kazi ya hiko wanachotakiwa kufanya. Umaarufu utakuja ukifanya kazi yako vizuri. Huo usiwe lengo la kwanza. Lengo la kwanza iwe kazi yako. Ndio nasema always do your best, alafu mwache Mungu afanye the rest.
Nataka tuongelee dadako, marehemu dadako. Ulikuwa umemzungumzia hapa pamoja na mjomba wako ambaye alikununulia Walkman yeye.
Yeah.
Dadako yeye ndo alikuwa anakuletea tapes, ndio?
Yeah.
Niambie kuhusu kuondoka kwake na ilikuwa affect vipi kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeah, marehemu dada yangu alifariki kwenye ajali ya train ile. Again, hii sio kitu ambacho nimewahi kushare before. Ile ya Dodoma ile.
Pole sana.
Alikuwa yuko huku Dar, alikuwa anakuja Tabora, mimi nipo Tabora. Kabla ya kuja Tabora kuna barua aliniandikia. Alituandikia mimi na kaka yangu huyo mwingine. So mimi ndio mtoto wa mwisho. Alafu anayefuatia ni kaka yangu tena mwingine. So alituandikia sisi barua ndo kama watoto wawili wa mwisho. Kila mtu alimwandikia kwa nyakati zake tofauti, lakini tulizisoma. Na kipindi hicho nakumbuka ndio tunamaliza masomo, sio tunafanyaje kitu cha namna hiyo. Tumefaulu mtihani wa form 2. Bro, sio kafaulu mtihani wa form 4 nadhani, sio mimi ni form 2, kitu cha namna hiyo. So akawa anatupongeza. Lakini kuna vitu aliviandika juu ya maisha. Akaongea mambo mengi sana. Moja kati ya kitu alichokiongea ni kwamba nitakapopata mtoto yeye kuna vitu vitabadilika. Au atakapokuwa na maisha yake mengine kuna vitu vitabadilika, kwamba atakuwa na focus zaidi, yani kwa sababu alikuwa kama ninavyokuambia ananiletea nguo, ananiletea tapes, ananiletea nini. Sasa hivyo vitu vinaweza vikakata kwa sababu yeye tena focus yake itakuwa kwenye familia yake. So alichokuwa anajaribu kuniambia pia, yes sisi ni ndugu, yes ni mdogo wangu nakupenda sana and stuff like that, but kuna wakati lazima upambane.
Familia yake.
Ndio hiyo mambo kwamba soma sana, sali sana, heshimu watu na vitu vya namna hiyo, kwa sababu hata kama mimi ni dada yako au yule ni kaka yako nini nini, kuna vitu tu lazima vitabadilika, lazima atakuwa yuko busy na familia yake.
Kiufupi alikuwa anajaribu kukuambia kwamba usinani vitu vya watu.
Nisibweteke,
Nehe.
nisijiachie sana, yani nisitegemee vya nyumbani. Hiyo ndo alikuwa anajaribu kuisisitiza sana hapo. Kwa hiyo mimi ile ilinichukua sana. Sasa hiyo barua imekuja, hatukupata, tulikuwa tunaongea tu kwenye simu kipindi hicho. Sasa hatukuonana, yani hiyo ndo naweza nikasema ndo kama mara ya mwisho. Ndo anarudi sasa Tabora, yuko likizo, alikuwa anasoma huko, anafanya kazi huko, ndo ile ajali ikatokea. So sikupata tena wasaa kumuona, ndo hivyo ilivyotokea. Lakini kingine ndo hiyo kwamba aliamini sana kwangu, na I wish angekuwepo hapa kuona haya nayo hapa nilipofikia.
I'm really sorry, man.
Nadhani she's proud of me kwa sababu nadhani yeye ni kama pia alikuwa na hiyo vision kwangu.
She must be.
Sisemi familia yangu haikunisupport, hell na, but nasema hawa ni kama watu wawili watatu ambao waliona hiyo kitu kwangu. Nyange, mjomba wangu Abdi, Mbiana na KC Kisamba ni kama watu ambao walikuwa wanaiamini sana hiyo kwangu. I'm not saying wengine hawakuiona, but ni wale watu ambao wanajaribu hiyo. Yani mtu anakuambia direct. Kwa mfano huyo ndugu yangu mwingine KC alitaka kabisa kunipeleka chuo cha habari, kunisomesha na vitu vya namna hiyo kwa hela yake. So you could tell kwamba huyu mtu alikuwa anaiona hiyo kitu kwako.
Right.
Na kingine ni kwamba alijaliwa kupata mtoto. Hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kilinipiga sana. But kwa mapenzi ya Mungu pia mtoto hakuweza kusurvive.
Oh man.
So yule mtoto tukamzika pale pale nyumbani tu. So hata nikirudi huwa na yani I wish hata yule mtoto angekuwa alive, angekuwa ni mtoto wangu. You feel me?
Yeah.
So basically hivyo yani.
I'm sorry.
Yeah.
Mungu amrehemu. Na mjomba wako?
Inshallah.
Yeye anajisikiaje saa hii?
Mjomba wangu nadhani yuko very proud.
Sio mtu wa kukupiga piga mizinga hivi kwa sababu unaona uko kwenye limelight kila saa.
Amna. No, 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 no.
Inakuwaje hiyo kama nimeipenda hivi? Hebu itume huku. Bwana hiyo vipi hiyo? Hiyo yangu hiyo.
No, no, no. Mjomba wangu yeye ana maisha yake, ana familia yake. Yuko vizuri tu, ana noma. Tunashukuru Mungu. Hakuna njaa za hivyo, maisha yanaendelea. Of course kama mimi nachokifanya kwenye familia yangu ndio hivyo. Kuna vitu basic tu salama watu tunavifanya. Inapotokea michango ya harusi, inapotokea michango, sisi kila mwezi wa Ramadhani mzee wetu wakati Mungu alipokuwa amemjalia katika uhai wake alikuwa anafuturisha mara tatu kila mwezi wa Ramadhani, 10 la kwanza, la pili na la tatu. Ni kitu ambacho tunakifanya, tunakipractice.
Nice.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo navifanya mimi, kuchangia vitu vya namna hiyo. Na kwa hiyo hakuna ile virungu vya hivyo, isipokuwa bibi yangu mara mbili mara mbili mara tatu naweza nikamgusa, Maza pia mara mbili mara tatu naweza nikamgusa, madogo pale home mara mbili mara tatu, of course ambao ni uncles unawacheki, lakini sio kiivo sana. Mjomba ana hizo, but nadhani anajivunia sana kuona pia yeye kuna part aliplay kwangu, though watu waongei kiivo, yani hiyo story hii yenyewe na share na wewe hapa, na nadhani hata yeye alifanya tu, lakini hakujua amepandikiza nini kwangu mimi.
Ameinvest kiasi gani? True story.
Mimi ile sichukulii poa.
Nadhani yeye alifanya tu kwa sababu huyu anapenda muziki tu, mnunulie hiyo. Lakini hakujua mimi ananitengeneza kuwa nani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Family. Mwanzo ulisema kwamba ulioa, uliona uoe mapema kabisa.
Yeah.
Niambie siku yako ya harusi ilikuwaje?
Hiyo siku bana haikuwa na mambo mengi sana. Hiyo siku nakumbuka nimeamka zangu tu nikasema leo mzee ndo naenda kumaliza. Of course kinani mapigo ya moyo kuna wakati naenda kasi kidogo, lakini tayari nilikuwa nimeshaweka akili yangu kwamba hiki ni kitu naenda kukifanya.
Uko tayari?
So sili great chochote kile, sina noma.
Mm. Mm.
Lakini nachokumbuka ni kwamba nilisali, nilimuomba Mungu, nikasema Mungu naomba uniongoze katika hili ninaloenda kulifanya, kwa sababu wewe ndo unajua njia yangu mimi na matokeo yake.
Mhm.
So baada ya hapo kuna wakati Salama, nakwambia ukweli kabisa, hiyo siku ilivyokuwa, kuna wakati nilikuwa off, nilizima simu na nilitaka niwe mwenyewe tu, kwa sababu mimi nakaa na familia yangu, so home nilikuwa nisha move. So kuna time, kwa sababu ndoa nakumbuka tumefunga jioni mida ya saa 1, kuna time nilikuwa mwenyewe tu, sitaki kuongea na mtu yeyote.
Mm.
Na nakumbuka hiyo siku ni siku ambayo nililia sana, na sitaki nianze kulia tena, Mungu anisaidie nisilie kwenye kamera, kwa sababu kama nilivyokuambia, dada yangu Nyange, I wish she was there.
Maskini. No, tell me about it. Maskini. Mm.
Yeah, so nikaona nikae tu mwenyewe, but baadaye nikasema bana, tunaamini kwamba hata watu wakitangulia wanatuona huko walipo, kwa hiyo you got to do this.
Mhm.
So mimi nika baadaye nikasema fresh, nikarudi tu normal, nikarudi kawaida. Lakini kingine nilishukuru Mungu katika hiyo hatua iliyotokea. Alafu ni kwamba wife pia ni mtu ambaye amenivumilia kwenye mengi sana. Unajua kabla ya kuoana sisi tuliachana.
Yaani alikuwaga demu wako?
Alikuwa girlfriend wangu, yes. Kabla ya kuoana sisi tuliachana.
Mm. Why?
Tulivyoachana sijui tu, hata sometimes bana kwenye relationship vitu vya kichizi kichizi tu vinaweza vikatokea. Unajua sio kuachana ile kwamba mimi nimezingua labda kanifumania au labda yeye nimemfuma, hamna vitu vya namna hiyo. Ni nadhani Mungu tu kuna njia alikuwa anatupitisha. So bibi yangu nikampigia simu siku moja, tunaongea mambo mengine tu. Bibi yangu ana almost 90 years, sijui miaka 90 sijui mingapi, Kigoma.
Tabora huko.
Nikamwambia bibi, mimi nataka kuoa. Bibi akanitamkia hii kauli, Mungu akupi ulitakalo, anakupa ujaliwalo.
Mm. Mm.
Ili nichukua sana hiyo. So bibi alivyonipa hiyo line nikasema ehe, hii bibi kanipiga hii.
Mm.
Basi mimi nikasema bana, hapo ndipo nilipojaliwa.
Mm.
So baada ya kuwa tumeachana, siku moja jioni jioni nikamvutia waya, kwa sababu tulikuwa tunaongea mara chache pia sana, hatukuwa na vibe hivyo.
Mm.
Nikamvutia tu waya like, yo what's up, ni aje, poa. I made her day that day, alifurahi sana.
Mm.
Uko wapi, ni nini, I wanna see you, tuonane na nini na nini na nini. Basi ndo tukarudiana kwa style hiyo, tukaanza kuongea vitu vingi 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 vingi.
Mhm.
Basi baadaye mimi ndo nikaja nikagundua tu kwamba she's the right person, ni mtu sahihi kwangu, kwa sababu unajua kuna vitu mtu anaweza kawa anakufanyia, you can tell, na haigizi, na pia wala hakuwa ana hiyo, na yeye alikuwa yuko tayari kwa chochote ikitokea hewala, hakuwahi kudemand, hakuwahi.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi sijaoa kwa sababu ya pressure ya mama yangu, sijaoa kwa sababu ya pressure ya bibi yangu, sijaoa kwa sababu ya pressure ya mke wangu.
And I think samahani nakukatisha, lakini nafikiri hicho ni kitu muhimu pia sana kwa sababu ndoa nyingi za kisasa ni pressure kutoka kwa wazazi.
Sijawahi kupata. Mama mwenyewe nampigia, yani she was happy. Bibi namwambia watu wote kwenye familia. So mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuinitiate. Nikamwambia like mimi nilitaka kuoa nilikuwa na umri mdogo sana, lakini pia nikae katika, so brother kuwahi kuniweka kikao, hakuna mtu yeyote kwenye familia amewahi kuniweka kikao kwamba bana tunaona tu upo upo tu, sijawahi, hiyo haijawahi kutokea.
Mm. Muda unaenda.
So hiyo siku ya harusi ikatokea hivyo ilivyotokea, kama nilivyokuambia, nililia huo muda, nikazima simu, nikawa off, sikutaka kuwa kwenye mitandao, sikutaka kuongea na mtu, sikutaka kufanya chochote, mimi mwenyewe tu. Baadaye ndo nikarudi sawa, tukatoka kuoa, tulivyotoka kuoa tukapiga zetu ubwabwa, tukachukua jiko letu tukarudi nyumbani, sherehe sherehe tena za kina mama, wewe hata ukikataa vitu kina mama wana yao.
Mhm. Mhm.
So tukarudi pale. Hiyo ndo hiyo tu nilikuwa napitia wakati wa kukumbuka mshua, wa kukumbuka dada yangu. Hao ni watu wawili ambao niliwakumbuka sana. Basi baada ya hapo ikaja siku ya reception, tukasherehekea tu kwenye hall.
Kwenye holi hapo.
Sasa haikuwa na mambo mengi, wosia wosia tu pale ukatokea. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivichukua kutokea pale na vingine nadhani naviishi mpaka leo.
Mm.
So yeah, lakini ni moja kati ya siku ambayo ilimfanya hata yeye wife afurahi zaidi, kwa sababu nadhani again ni ndoto kuwa kweli kwake. Yeah.
Unadhani kwa wanawake kuolewa wao wanakuwa wanapewa pressure zaidi kuliko wanaume, au haijalishi? Pressure inaweza ikatoka kokote, inaweza ikawa iko kwa mwanaume pia, kwa wazazi wake kwamba vipi, au inaweza ikawa kwa msichana pia.
Vipi? Yeah. Nadhani kwa wanawake huwa wanaipata, lakini naweza nikasema nadhani kwa wanaume inakuwa sana, kwa sababu mimi nimesha experience, mimi nishaona baadhi ya marafiki zangu na baadhi ya hata kaka zangu, lakini mimi nashukuru Mungu haikutokea hiyo. Lakini pia hata wasichana wanakutana nazo hizo, tunakaa tunasikia, na sidhani kama ni kitu sahihi watu wanatakiwa wafanye. Kama wanafanya kwa pressure, basi wafate mioyo yao, sababu ukifanya again kwa pressure itakutesa. Mimi tunaenda mwaka wa 4 usalama, na sisi ni vijana kama unavyosema, tupo kwenye spotlight, hatujawahi kuzinguana kiivo, hatujawahi kufanya chochote. Mambo mengine unamwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua fate. Kama mtaenda hamtaenda, Mungu, hiyo ni fate na inabidi uikubali, lakini isiwe ya mazingira ya kulazimishwa. Unajikuta unaenda tu kuanguka sehemu ambapo kwa sababu tu ya pressure, kwa sababu tu ya kumridhisha brother anataka, kwa sababu tu ya kumridhisha bi mkubwa tu anataka.
Bi mkubwa.
Yes, bi mkubwa anataka na ndo kitu ambacho ana wish, but kuwa na mtu sahihi, kuwa na mtu ambaye wewe mwenyewe uko radhi kufight. Mkipanda mkishuka mtapambana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri marafiki ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Na vile vile kuna swala la unafiki town hapa. Fitna nyingi sana, ukienda huku unakutana nazo, ukienda huku unakutana nazo. Mmoja anachagua vipi rafiki kujua kwamba bwana huyu ananifaa? Unajuaje?
Mtu anajuaje kwamba huyu ni rafiki sahihi? Nadhani labda hivyo vitu sometimes vinakuja naturally. Kwa upande wangu mimi watu ambao niliweza kuwaita marafiki toka na kuwa, sikuwahi kutengeneza huo urafiki, vilikuja naturally tu.
Right.
Kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Abdu, yupo Tabora, alikuwa rafiki yangu sana mpaka leo yeye yuko Tabora, rafiki yangu sana. Ilikuja naturally tu, tulikuwa tuna common interest kwenye media, wote tumepambana, wote tumefight na nini, tukaanza kushare vitu, but imekuwa hivyo. Sio kwamba mimi zile za hype zile, oya mwanangu leo kiwanja wapi, tukikutana tunataka tujuane sana, tupige story sana, hell na tutakutana kwenye kiwanja, tutaenjoy cha kuenjoy, kila mtu mwisho wa siku anaenda na ratiba zake. Kwa nini? Kwa sababu marafiki wanaweza wakakupandisha na marafiki wanaweza wakakushusha, na marafiki ndio inaweza kawa chanzo cha wewe kukwama, kwa sababu ndoto zako wewe zinaweza zikawa kubwa sana kuliko imani yao kwao, na mara nyingi ni kwamba wao wanaweza kawa hamna kitu hapa, lakini pia ukianza kufanikiwa ndo hao hao tena wataanza tena kuwa wanakupiga misumari hao hao, na itakuvunja sana moyo. Ndio maana mimi napenda kuita neno supporters, kwamba mimi na wewe tu share common goal, tusaidiane. Wewe una edit, mimi ninatangaza, wewe fikia lengo lako la kuedit na mimi nifikie lengo langu la kutangaza, but tusiwe washikaji kiivo, tusapotiane one another ili kila mtu afikie lengo lake, tufike.
Tufike.
Kwa hiyo sintokuwa na muda ziada na wewe tena baada ya kazi, sintokuwa na muda ziada na wewe tena kwenda kujiachia, kujuana sana na vitu vya namna hiyo. Wachache wanapata hiyo nafasi, lakini pia sio kiivo. Kwa hiyo muda wangu mwingi mimi naweka kwenye familia na kwenye kazi yangu. Yeah.
Unadhani ni msanii gani wa kibongobongo, kwa sababu hiyo ndo sehemu yako unaoifanyia kazi, ambaye ana potential lakini haumuoni akifika mbali kwa sababu ya attitude yake, kwa sababu pengine hajazungukwa na watu wanaomfaa, au pengine kwa sababu hakukuzwa vizuri?
Oh, nadhani Ruby ana kitu kikubwa sana. Ruby nadhani anahitaji kuwa na, kama hivyo unavyosema, the right people na vitu vya namna hiyo. Labda sometimes kuna watu wengine walikuwa wanamuunderrate na vitu vya namna hiyo, lakini Ruby ana talent kubwa sana. Ruby ana uwezo wa hali ya juu sana, na hata akiwa ana perform kila mtu nadhani ni shahidi wa hilo. Kwa hiyo yes, yupo sehemu, but sio sehemu ambayo nadhani kama tungeweza kumuona hapo. Na nadhani hata katika hizo level za kimataifa hizo ambazo hao Disney wanatafuta watu wawakilishi kama hao, Ruby ana hit hizo manotes, ana hit. Yani tayari yeye ni mziki peke yake pale alipo. Ni package ya mwanamuziki aliyekamilika. So nadhani hiyo ndo labda inaweza kawa na miss kwake.
Okay.
Yeah.
And unadhani pia ni muhimu kwa wanamuziki kujifunza kupiga instruments?
Yeah. Lakini inawezekana sio lazima upige instrument kwa maoni yangu mimi though. But ni muhimu kujua.
Kwa nini? Kwa sababu mi nimeanza kuwafuatilia baadhi ya watu kidogo, kwa mfano mtu kama J-Lo, mtu kama Didi, mtu kama Ambwene nadhani, mtu kama MwanaFA, mtu kama who else? Mtu kama Lady Jaydee pia. Kwa nje labda mtu kama Wizkid. Ni watu ambao nadhani hawachezi instrument but ni producers hawa watu. Yaani MwanaFA anajua kitu gani anakitaka kwa producer. So ni muhimu sana hiyo kwa sababu nadhani hata V, yes, V pia ana produce mziki wake yeye mwenyewe. Though hagusi hizo instrument, though hagusi hivyo vifaa, but anajua nini anataka kudeliver. So Barnaba na hiyo anaweza akacheza akafanya, yes, hiyo ni Barnaba. But ni muhimu kujua kwa sababu utajua hii gita imepigwa kwenye key gani, kwenye tone gani, na hiyo ndio itakupeleka mbali zaidi, kwa sababu utapofika level hapa kibongo bongo unaweza ukatuibia. But kama unataka kuwa mkubwa zaidi, kuna sehemu utaenda utakutana na wakali, alafu hao wakali kuna vitu watakuja watagundua kwamba huwezi kuvifanya.
Ni vitu gani ambavyo unahisi wewe unaweza sana kufanya kwenye maisha yako?
Mimi again, swala la media ndio kitu ambacho napenda sana, lakini nadhani nachoweza sana kufanya ndio hiyo interview, kutangaza, lakini pia ni mkali sana kwenye production, kwenye jingles. Sio kitu ambacho nakifanya siku hizi. Kuna wakati nilikuwa nakifanya, ila jingles mi ni noma sana. Kingine ni mambo ya technical, especially kwenye mambo ya IT na nini. Mtundu mtundu mi kidogo naweza nikatengeneza tengeneza visimu, naweza nikatengeneza computer. Ndio sehemu ambayo niliyosomea by the way, lakini mimi huwa napenda, mimi na passion tu, hata kikitoka kitu kipya napenda ku research, kujua na vitu vya namna hiyo. So hizo ndo areas zangu ambazo nadhani naziwezea sana.
Okay.
Yeah.
And where do you see yourself in like 10 years?
Najiona kuwa katika, kwanza najiona CEO fulani hivi, nimetulia, labda nina media yangu kubwa sana, nimeajiri watu wengi sana, na ndo ndoto yangu nadhani pia kuweza kuwapa mashavu watu wengi, kutoa ajira sana, na pia kuweza kushape industry ya habari, sababu katikati hapa kama kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa, kuna labda utitiri fulani fulani wa vitu vinatokea, so najaribu kuishape hiyo, kuweka the right direction kwamba hii ni tasnia, ina heshima zake na vitu vyake, kuna misingi lazima ifuatwe. As much as watu wanajaribu kutafuta trend, kutafuta hizo kiki na vitu vya namna hiyo, sio vitu ambavyo navihusudu sana. So naiona hiyo kwenda kuishape, na nashukuru wapo ambao wanakuwa inspired na wanabadilika kwenye ile milengo ambayo sio ya kiweledi. Kingine najiona mimi nimekaa zangu pale tu kama mogo fulani hivi, nimetulia, naangalia jinsi game ambavyo inaenda na kuenjoy maisha.
Okay.
Yeah.
Sijaribu kuvunjia heshima Times kwa sababu Times ni moja kati ya redio bora huko, hata mimi ndo ambako nilianzia.
Yeah.
Lakini kibongo bongo kuna redio kubwa, sawa eh? You're still there, bado uko hapo. Yaani tulikuwa tunategemea labda kwa wimbi lilivyokuwa linaenda ungeenda huku, ungeenda kule, ungeenda wapi, kwa sababu wewe ni hodari. Lakini tumekuwa tukikusikia pale na unahama tu, ambacho unakifanya ni kuhama masaa. Yaani kama ulikuwa unafanya saa ngapi, kwanza ulianzia jikoni, umekaa jikoni umepika, and then ukaanza mara moja kwa wiki, and then ukapata sijui mara tatu, and then mara tano, and then time ikahama ikaenda muda fulani.
Yeah.
Huwaga hautongozwi ama pale umeona ndo sehemu yako ya kukaa, ama haujapata ofa ambayo unaitaka, ama una kitu gani ambacho unakiwaza?
Nimependa ulivyosema kwamba kuna redio kubwa.
Mm-hmm.
Mi naamini siku zote, no matter where you go your dreams are valid. Haijalishi upo wapi, haijalishi upo na again unaweza ukakaa katika timu kubwa na usiperform vile vile.
Right, ukaishia kukaa bench.
Yeah. Like, hata pia unaweza ukawa unacheza lakini huo ukubwa wa hiyo timu ukakununua, ukawa juha labda, ukaona wewe ndio umemaliza.
Mm-hmm. Sasa
So ukubwa wako ndo unaanza kwanza kabla ukubwa wa hiyo platform. So offer, yes, zinakuja mara kadhaa, zinakuja offer. Nakumbuka kabla hajafariki marehemu Ruge Mutahaba, again hii ni kitu ambacho nakwambia hapa Salama, alinicheki mara kadhaa, alikuwa ananiwinda kwa namna nzuri tu, lakini tulikuwa tunajaribu kuongea. Mimi nadhani na Ruge tumekutana, tumeongea kama mara mbili tu, ndo baadaye akawa anaumwa sana na vitu havikutokea, kwa hatukufikia mwisho, lakini bado kuna vitu tulikuwa tunajaribu kuhakikisha vitakaa sawa. Kwa hiyo pia again haikuninunua. Kama tungeweza kufikia sawa, sijui nini kingetokea. Lakini kama mtu anakuita pia mkae muongee na anajaribu kukupa ofa, kwa nini nikatae?
wengine wanaweza wakafikiria kwamba kwa sababu Ambapo upo we ni kama mfalme. You think kwamba nikienda radio nyingine kule tayari kuna wafalme wao, so sitakuwa kama mfalme. Kwa hiyo pengine we ni mmoja kati ya wale watu ambao wanaona, you know what, I'm comfortable here, where would I want to go anywhere else? Hapa nikifanya watu wananiuliza, hey, vipi bwana? Niko kama hivyo?
Mimi ni muoga sana kufanya maamuzi salama. Muoga sana. Kwa hiyo huwa napenda kujiridhisha. Nataka kujua kwamba huu uamuzi naofanya ni sahihi. So pesa inaweza ikawa ni kitu kidogo, lakini najaribu kuangalia. Mara nyingi napenda tu negotiate. Mimi hapo uliponikuta ninafanya hichi hichi hichi, nina timu ya watu hawa hawa hawa, lakini pia nina platform hizi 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 ambazo kwangu mimi hizi zinanisaidia 1 2 3. Nikija kwako ninapata nini zaidi ya hichi, au hizi zinaendelea kufanya kazi kwa malengo gani? Kwa sababu again sitaki nifanye kitu alafu niue vile ambavyo navyovifanya. So sipo comfortable, but umenikuta hapa, yani mimi umenikuta tayari nipo hapa. Tunafanyaje? Sitaki tukomoane kwamba mimi na demand hela nyingi sana, na demand loan. Nataka tukujua kwamba tunavyofanya kazi, kwa sababu again me times kama unavyosema tumeanzia hapo, ni kama familia yangu. So hata nikitaka kutoka lazima nitokee mlangoni, siwezi kutokea dirishani. Kwa lazima nifuate taratibu, nipeleke barua, niongee nao, niwaambie nia ambayo ipo kwa roho safi kabisa, nipate baraka za mkurugenzi wangu ambaye alinipigia simu alivyosikia interview yangu ya Master J, na nikija kwako nijue kabisa kuna mkataba ambao utakaa muda mrefu. Sasa unakuta sometimes unapata michongo, lakini unaambiwa kuna miezi miwili mitatu sijui sita ya kujaribiwa probation. Sasa probation ya nini tena, na unajua mimi nafanya nini, unanipata?
Wakati we Zlatan.
Unanipata. So hiyo kidogo inani frustrate kidogo, nakosa majibu ya moja kwa moja, na labda wengi labda wanaweza kaja na hiyo perception, labda kwa sababu sisi ni wakubwa, atakuwa atafanyaje, atakuwa tempted na vitu vya namna hiyo. So ukubwa sio kama na ignore, but na mimi naangalia huu ukubwa nitapata platform hii hii hii. So mara nyingi nikienda nasema nyie mna platform hii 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 hii, naweza nikazitumia zote ili nikitoka nikue, sio nitoke either ni stuck au nipotee kabisa. Hicho kitu siwezi kufanya.
Right.
Kwa hiyo offer zikija mara nyingi mimi huwa napenda kunegotiate. Tunapokuwaga tunashindwana ni kwenye kunegotiate tu, kwamba tunakutana vipi katikati. Tukikutana katikati kizazi kabisa.
Okay. Since unapenda sana quote, ningependa tumalizie na quote fulani hivi ambayo watu wakiisikia na wao itawachukua, itawapeleka sehemu fulani. So niambie quote yote ambayo ni ya kwako, yani ambayo umeipenda na ambayo unadhani ilikusogeza.
Ndio hiyo ya Tupac ambayo nimeishare juzi. Hiyo of course inakuwaga nayo sana kwamba don't leave this world without giving it your all. Kwa maana ya kwamba hiyo quote mimi nilivyoielewa ni kwamba usibweteke, usikae tu kizembe. Una saa 24 kama ambazo anazo Beyonce, una saa 24 kama ambazo anazo Jay-Z, una saa 24 kama ambazo anazo mtu yoyote yule mwingine. Unazitumia vipi? So usiondoke katika ulimwengu alafu ukawa bado hujafanya mambo mengi zaidi. Kwa kifupi, usibweteke, fanya mambo mengi zaidi ili mwisho wa siku uiache dunia sehemu salama, na pia uache vitu vingi zaidi ambavyo vinaweza kuja kusaidia kizazi na kizazi baadaye.
Okay, my man, you're my favorite person.
Kizazi sana.
Nakupenda sana, nakutakia kila lenye heri.
Haina noma. Inshallah.
Msosi huo tu umalize.
Uwe.
Kwa wewe ambaye unatuangalia na kutusikiliza, share hivi vitu vinapatikana Samaki Samaki. Ukienda pale utapewa menu yako maridhawa kabisa. Hapa kuna changu na kiepe changu maridhawa kabisa, mchicha pale pembeni kuhakikisha napata damu ya kutosha. Kwenye sahani ya Ommy pale kuna mishikaki yake mizuri kabisa. Tukimaliza hapa naenda kupashia kidogo tukizima ya mambo ili ukae vizuri, lakini unaweza kuendelea kumalizana na viazi.
Iko poa kabisa.
Na hii ni nyegezi. Sawa, kama unavyoona macho kidogo kama ameanza kulegea, lakini mambo ya kawaida haya. Asante sana na kutakia kila laheri.
Anytime. Na mimi pia nashukuru kuwepo hapa, nimependa set, nimependa kila kitu, nimependa msosi pia ya kizazi sana.
Yeah.
I love this one.
Kubwa ni wewe kwenda kusubscribe kwenye channel yetu inajulikana kwa jina la YahStoneTown. Kule utakutana na Salama na za kutosha. Sawa, Salama na Lil Ommy, Salama na Makochali, Salama na washikaji zake wengine wote. Hapa ni sehemu ya kufunguka. Tunazungumza vitu vyote mimi na washikaji zangu. Na kama wewe pia ni mshikaji wangu ambaye hata kama sio mshikaji wangu utakuwa tu mshikaji wangu, basi kuna siku hichi kiti kitakuhusu pamoja na msosi safi kabisa kutoka Samaki Samaki. Okay? So mpaka wakati mwingine, kupitia kwa niaba ya Boomplay na washikaji zangu wote ambao wamesababisha hiki kitu kuwa sawa sawa, tunakushukuru wewe kwa kutusikiliza au kwa kutuangalia. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto.
Ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's